Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga hatimaye ameweza kuvunja kimya chake huku akifunguka mikakati ya siri anayoipanga pamoja na kikosi chake cha Azimio la Umoja, ambapo atakuja kufichua mipango yake endapo siku 100 zake William Ruto ofisini zitaweza kukamilika. Akizungumza siku ya jana baada ya mkutano wa maseneta wa Azimio pamoja na kinara huyo wa ODM Raila Odinga, alifunguka ya kuwa ataweza kumweka William Ruto machoni na kuweza kuhakikisha kuwa William Ruto ataweza kutimiza ahadi zake alizoweza kuwaekea Wakenya kwenye kampeni zake. Hata hivyo, aliweza kuwaambia maseneta hao waweze kuwa makini na kuwa wenye nguvu ili tu kuweza kuifuatilia serikali yake William Ruto kwa makini na kuhakikisha kuwa William Ruto anatimiza ahadi zake. Raila Odinga alifunguka ya kuwa ana timu ama kikosi cha maseneta anachokiamini sana, ndiyo maana ameweza kubaki kimya na wala haongei lolote. Nikirejelea taarifa hizo kutoka kwa gazeti la Nation, nikinukuu zilisema hivi: Sources told the Nation that during yesterday's meeting, Mr. Odinga and the Azimio Allied Senator discussed plans to strengthen parliamentary oversight and keep the executive arm of the government in check. Hayo ni maneno yaliyoweza kunukuliwa katika gazeti la Nation. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na ripoti yake kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.